Hamasa ya kuwasaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu, hasa watoto yatima na wenye ulemavu, ilianza tangu akiwa binti mdogo kabisa, kutokana na kuyashuhudia maisha ya watu hao wenye mahitaji maalum kutoka kwa jamii aliyokulia. Ester Eddyngton Koka, ambaye kwa sasa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha sheria Tumaini Makumira kilichopo Arusha kaskazini mwa Tanzania, anatumia kurasa zake za mitandao ya kijamii hasa Instagram kuwasilisha matatizo ya watoto yatima na wenye ulemavu ili wasaidiwe kufikia ndoto zao.
Huwa naungana na watu wengine, tunaenda kwa mfano magereza. Kwa hiyo nilitafuta watu wengine ambao kwa passionate na iko kitu, tukaungana nao tukaenda kule magereza, na kule magereza pia tunaelezewa situation mbalimbali ambazo wafungwa wanapitia. Kwa hiyo kwa kutumia hizi Instagram account zangu, Mungu anasaidia kwamba naendelea ku increase awareness ya watu kutokana na hivi vitu wanavyo watu wenye wanaoishi kwenye haya mazingira na wayaone jinsi yalivyo, na pia wapate mwamko wa kuwasaidia.
Kupitia kurasa za mitandao ya kijamii ameweza kukutana na wanafunzi wengine wa vyuo kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania ambao wameunganisha nguvu ya kufikisha mahitaji ya watoto yatima na wenye ulemavu kwa jamii. Leo Esther anakitembelea kituo hiki kinachowahifadhi watoto yatima wapatao 45 kilichopo Arusha, kituo ambacho amekuwa akikitembelea mara kwa mara. Jusia Matayo mwenye umri wa miaka 19 ni mtoto yatima aliyeanza kulelewa hapa akiwa bado mtoto, anaihamasisha jamii kwa kushirikiana na serikali kuwajali watu wenye mahitaji maalum ili waweze kutimiza ndoto zao.
Mahitaji makubwa ni kama vifaa vya shule, mavazi na vyakula. Wito wangu ni kwamba kila mtu, ni jukumu la kila mtu kusaidia watu kama hawa wahitaji.
Lakini mimi nilikuwa natamani niwe kama nyinyi, yani na mimi niweze kusaidia kama mnavyosaidia. Mahitaji yetu kama hivi madaftari, nyumba za kulala kama mnavyoziona.
Esther ana malengo ya kufungua shirika ambalo litakuwa linawasaidia watoto yatima na wenye ulemavu kutimiza ndoto zao kupitia elimu.
Maana tunafahamu kwamba vituo vingi vya watoto yatima wengi vimeonekana, lakini kuna baadhi ambavyo vipo maeneo interior sana, maeneo ya vijijini ambao havijaonekana na havijapata msaada. Kwa kutumia mimi foundation yangu nitaenda kuvichimbua vile vitu ili vionekane na vipate msaada.
Kwa sasa Esther ni miongoni mwa wanafunzi wengine 90 wa kike kutoka vyuo vikuu na vya kati jijini Arusha ambao wanashiriki programu maalum ya miezi mitatu inayosimamiwa na mashirika ya kiraia ya kuwajengea uwezo wa wanafunzi wa vyuo kutumia mitandao ya kijamii kwa kujiletea maendeleo.
On God only, everything gonna be alright. Mungu ndiye tunamtegemea kwa kila jambo. We depend on God only.